Wewe ni Mungu uliye hai, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mwokozi, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Peke yako ni wewe unayestahili. Tumekuja ili tuliadhimishe jina lako, tukufanyie ibada, ibada yenye maana mbele zako. Neema yako iliyotutunza na kutupa kibali siku ya leo. Tumekuja kwa mioyo ya shukrani na sifa ili tupate kuliadhimisha jina lako. Sante kwa sababu ya pumzi uliyoiweka ndani yetu, na katika pumzi hiyo tunakutukuza. Sante kwa kuwa Bwana unatupa neema ya kuketi mezani pako. Ni majira haya tena tunasogea mezani pako tukiwa na njaa na kiu ya haki. Tunahitaji kupokea kutoka kwako. Wewe ujuae mahitaji yetu, Bwana, ukapate kuyatimiza sawasawa na neno lako. Mfalme, tunanyenyekea kwako, tusaidie katika udhaifu wetu ambao unazuia ndani yetu kupokea kile ambacho Mungu umekusudia kukiachilia. Bwana, rehema zako ziwe kwetu, tupe msaada tena. Ahadi yako e Bwana ni kuachilia kusudi lako ndani yetu, ili ukapate kuachilia neno lako likapate kutuokoa, likapate kutuponya, likapate kutuwezesha na kutuangazia njia zetu. Mfalme, tunanyenyekea kwako, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Bwana Mtakatifu, sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu, nasi tunajiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kushukuru, amen. Asante, tupate nafasi ya Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo Mungu ametupa siku hii ya leo kuweza kujumuika katika ibada hii. Hii ni nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupatia siku hii ya leo. Kwangu pia nichukue nafasi hii kuweza kushukuru kwa ajili ya kupata nafasi ya kuhudhuria na kuabudu pamoja nanyi katika ibada hii. Nichukue nafasi hii kushukuru sana madhabahu, baba mchungaji, asante sana, na mchungaji msaidizi pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ajili ya huduma ambayo mnaendelea kuifanya hapa. Lakini pia niwape salamu kutoka katika kanisa ambalo tunaendelea kumtumikia Mungu. Salamu hizi ziwafikie. Bwana asifiwe. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote, baba mwinjilisti pia na baraza lote la wazee katika chaplaincy hii ya CCT Chuo Kikuu kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya mahali hapa. Basi naomba wote tuweze kujipongeza kwa ajili ya huduma hii ambayo tunaendelea kuifanya. Siku hii ya leo ni siku njema baada ya kumaliza wiki hii kwa maombi na mkesha ambao umeendelea hapa. Ndio maana naona kuna hali ya upako tu. Hebu muulize jirani yako, unaona hali hiyo? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukiwa unaishi afu huhisi chochote, basi inawezekana ukawa uko hai kimwili lakini kumbe umekufa. Nasema kuna majina ya watu walio hai lakini kumbe wamekufa. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye maisha ya mwanadamu anayoishi sasa, yule anayemjua Mungu, basi hata ukigundua tu kwamba usiku wa leo haujaenda vizuri, kuna watu wamekutembelea usiku, hiyo nayo ni hatua ya kumshukuru Mungu, kwa maana bado una sensi kitu. Amen. Lakini kuna mwingine haelewi chochote, yani wamemchukua, wamempeleka shambani kulima, wamemfanyia hiki, hajui. Hajui. Lakini anaamka tu anasema nimechoka, kumbe kaenda kupiga job night. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unahisi chochote? Haleluya. Kama amekupa majibu ya kuhisi, basi kwa ajili yake mpe Bwana makofi.
Maana ujue umekaa na mtu aliye hai. Bwana asifiwe. Amen. Basi twende moja kwa moja sasa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Tutasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa, kitabu cha Kutoka ile sura ya 6, na tutasoma aya hizi 8 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Nayo inasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, kwa maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli, ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi uambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Jehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Jehova. Maneno haya ambayo Mungu anazungumza na Musa ili Musa akaongee na wana wa Israeli na kuwaambia jambo kubwa ambalo Mungu analizungumza katika aya na mistari hii ni kujitambulisha, utambulisho wake kwa wana wa Israeli, lakini utambulisho wake ambao Musa anatakiwa aende akamtambulishe Mungu kwa Farao. Na anasema katika ule mstari wa 3, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana. Kwa hiyo aliwatokea Ibrahim, Isaka na Yakobo, hawakumtambua kwa jina lake, na jina lake anaitwa Jehova. Hawa ambao ni wacha Mungu wanaotembea na ahadi, ambao ni Ibrahim, Isaka na Yakobo, alipowatokea hawakumtambua kama Jehova. Ibrahimu alimtambua kama Mungu, Lakini hakumtambua kama Jehova. Kwa kuwa utambulisho wa Mungu unatambulika kama Bwana, lakini utambulisho wa Jehova ni wa pekee. Sasa Waisraeli walioishi katika Agano la Kale, Mungu alipenda kujitambulisha kwao kwa jina la Jehova kwa ajili ya kile alichokiachilia kwao kama ahadi. Ahadi ndiyo iliyomfanya Mungu ajitambulishe kama Jehova au Yawe. Tafsiri ya neno Jehova au Yawe kwa lugha ya Kiebrania ni wa pekee wa kweli, wa pekee wa kweli. Kwa maana haiwezekani wamjue Mungu ila wasijue kama ni wa pekee na wa kweli, kwa sababu katika kitabu cha Kutoka ilikuwa ni utimilifu wa ahadi ambayo Mungu aliahidi toka kitabu cha Mwanzo kwa Ibrahimu, kwa Isaka na kwa Yakobo. Sasa kitabu cha Kutoka ni Mungu anaenda kutimiza ahadi alikuwa amewaahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndiyo posa anasema nimekuja sasa kujitambulisha kwamba mimi ni Jehova au Yawe. Katika mistari ile 8 anazungumza mara tatu ya kwamba yeye ni Jehova, maana yake ni wa pekee anayeweza kutimiza ahadi aliyokuwa ameiahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Huko kote alizungumza kama Mungu, lakini hatua hii sasa anajitambulisha kwa jina la tofauti. Maana yake ni kitabu cha kutimiza ile ahadi aliyokuwa amempa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa kuwa wana wa Israeli wana historia hiyo ya kwamba Mungu wao amewaahidia kuwabariki, amewaahidia baraka, amewaahidia kuwapeleka kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Sasa wametembea miaka mingi, mioyo yao ikazimia, hawakuona tena tumaini. Kitabu hiki cha Kutoka ni Mungu anakuja sasa kujitambulisha kwao. Anasema hapo mwanzo hawakunielewa, hawakunijua ya kwamba mimi ni Jehova, lakini sasa ninakuja kwenu kama Jehova. Umwambie Farao, uambie wana wa Israeli ya kwamba mimi ni Jehova. Maana yake ya kwamba mimi ni wa pekee, tofauti na miungu ya Wamisri walikuwa wanaabudu. Mimi ni wa kweli, kwa maana naenda kuitimiza ahadi. Unapotembea katika ahadi za Mungu kwenye maisha yako, muite kama Mungu Jehova, kwa sababu yeye ni mtimilishaji wa ile ahadi aliyoahidi kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo aliitwa kwa majina tofauti, lakini kwa kadiri ya tendo analoenda kulitenda alijitambulisha kwa jina jingine. Sasa anazungumza, anasema ya kwamba yeye ni Mungu Jehova. Maneno ambayo anawaambia katika ile sura ya 4, ukirudi katika ile sura ya 4 ile aya ya 22, Kutoka sura ya 4 aya ya 22, anasema Mungu anaachia maagizo kwa Musa, anasema nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Sasa haitoshi tu kuambia mimi ni Jehova, umwambie Farao mimi ni Jehova, lakini ajue ya kwamba huyo Israeli ambaye yeye amemfanya mtumwa kwa miaka yote ni mwanangu mimi, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Maana yake ni kwamba ninapokuja kuokoa, ninapokuja kuwatoa kama Jehova, si watu baki, bali ni mzaliwa wangu wa kwanza. Maana yake nina uchungu kwa sababu Israeli ni mwanangu. Pamoja wote watu wameumbwa na Mungu, lakini Israeli ni mwanangu. Maana yake nakuja kwa tofauti Kama baba anayemsikia mwanae, kama baba mwenye uchungu na mwanae. Awamu hii si ya kawaida, ninakuja kwa sababu ya mwanangu mzaliwa wangu wa kwanza, ili nipate kumtoa kwenye utumwa, nimpeleke katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Sasa utambulisho wa Musa unaanza kukamilika. Anaanza kupata ujumbe tofauti wa kumpelekea Farao, ya kwamba si Mungu tu Jehova peke yake, lakini hawa uliowatesa kwa miaka yote ni watoto wake, ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Kwa hiyo wanapaswa kuondoka. Farao ajue vita anayopigana, anapigana na baba kwa ajili ya watoto wake. Asijue anapigana kwa sababu ya watu baki. Mungu anaingilia kati kwa sababu hawa ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno haya yanaachilia jambo ambalo la mzaliwa wa kwanza, kwa sababu taifa la Israeli litakuwa lango la mataifa mengine, kama alivyo mzaliwa wa kwanza alivyo lango kwa ajili ya wazaliwa watakaofuata badala yake. Taifa hili ni lango kwa ajili ya mataifa mengine, nao wawe sehemu ya wana wa Mungu kupitia taifa la Israeli, kwa sababu yeye ni wa kwanza. Yeye amekuja kutangulia ili awasaidie mataifa wengine na kuwafanya mataifa wengine wawe wana wa Mungu kwa sababu ya taifa la Israeli ambalo ni mzaliwa wake wa kwanza. Sasa jambo hili Farao alikuwa alifahamu bado ya kwamba kama Israeli anaowatesa ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Sasa Mungu anapoingia kati ndio anaanza sasa kuonekana kwao, anaanza kujitambulisha kwao, lakini watambue ya kwamba yeye ni baba kwa taifa la Israeli. Kama hivyo unaweza ukaanza kujua ya kwamba kumbe kuna mahali nguvu ya baba inaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mzazi ana nguvu kwa mtoto wake. Wale ambao wamewahi kuona hapa katikati yetu, wangapi wanamfahamu bata? Wangapi wanamjua bata? Amen. Na katika sheria, wakati nasoma masuala ya udereva, tukafundishwa katika wanyama utakaogonga natakiwa ulipe ni bata, si wanyama wengine, ila bata ukimgonga utalipa. Kwa nini? Kwa kuwa ni mnyama anayejulikana kuwa ana mwendo mdogo sana na hawezi kufanya haraka. Na waliangalia nini mpaka wakaamua kwamba bata akigongwa inatakiwa mgongaji amlipe mwenye kumiliki bata? Lakini bata huyu huyu ambaye hawezi kutembea taratibu, muone akiibiwa kifaranga, bata anapaa. Bwana asifiwe. Mimi siku hiyo nikaja nikamuona ametua, nikashangaa, nikasema huyu ni bata. Huyu huyu anayetembea taratibu, anayetembea kwa kunyatanyata, ni huyu huyu ametua akiwa amebeba kifaranga chake. Sasa nikauliza kwamba, wakasema hujawahi kumuona bata wewe. Bata akichukuliwa kifaranga na kunguru, oh, ule upole na mwendo wa taratibu ataachana nao, sio tena kukimbia bali ni kupaa. Bata anaenda. Maana yake kunguru wa kwanza kumchukua mtoto wa bata alikuwa haelewi. Bwana, kunguru akikata kulia bata yupo. Bata anaye. Bata anaye. Mpaka kahakikisha kakiachia kifaranga, bata akaenda akachukua kifaranga yake, ndio akaja kurudi. Kwa maana Israeli ni watoto wazaliwa wa kwanza wa Mungu, na Mungu anataka kumuonesha Farao ya kwamba sasa utaanza kuniona jinsi nilivyo, kwa sababu kama mahali ulipochezea hapa umechezea pabaya kwa wazaliwa wangu wa kwanza. Nataka nikwambie kwamba fanyika mzaliwa wa kwanza wa Mungu, halafu mtangaze Mungu kama Jehova, alafu mtangazie shetani, mimi ni mwana wa Mungu, uone vita atakayoinua Mungu kwenye maisha yako. Sema amina. Usikae tu kumwambia Mungu mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako. Omba mimi ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu nyuma yako wapo watu wengi watakaofanyika wana wa Mungu kupitia wewe. Sisi tulipokea kwa taifa la Israeli na Yesu akaja kuwa mzaliwa wa kwanza. Tulipomwamini Yesu tukafanyika pamoja na Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hiyo neema walionayo taifa la Israeli tunayo hata sasa sisi tunayemwamini Kristo. Sema amina. Sema amina. Haya ni maneno ambayo anayazungumza. Sasa kitu kikubwa ambacho Biblia inataka kuzungumza hapa, inataka kuzungumza ukamilifu wa ahadi ya Mungu. Ukamilifu wa ahadi ya Mungu. Hiki ndio kitu kikubwa Mungu anachokizungumza. Ukamilifu wa ahadi ya Mungu. Siku zote taifa la Israeli lilianza kutembea kwenye sheria. Sheria waliowekewa ili wapate kuzitii sheria. Zile sheria zilipowekwa kutokana na maneno ambayo Mungu alikuwa ameyazungumza kama ahadi kwenye maisha yao. Kwa hiyo zikawekwa sheria ili waiendee ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yao. Baada ya kukaa kwa muda, ndipo Mungu anakuja kudhihirisha lile neno la ahadi kwa watu aliowaahidi. Ahadi ilikuwa ni neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni ahadi. Kwenye maisha ya Wakristo, neno la Mungu ni ahadi. Neno la Mungu ni ahadi. Maana yake lilikuja kabla ya sisi kuwako. Mungu alisema na aliahidi kama alivyomwahidi Ibrahimu. Ndio wana wa Israeli wanakuja kutimiliziwa kile ambacho Mungu aliahidi. Na taifa tulionao sasa, kizazi hiki, tunatembea katika ahadi. Ile sheria ya kwanza ikaondolewa, tukaja tukaingia kipindi hiki cha neema ambacho ahadi inadai watu wenye imani. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni kwamba kila mtu anayetaka kupokea ahadi za Mungu ni lazima aamini katika Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa pekee. Kama alivyojitambulisha kwa wana wa Israeli, yeye ni Yahweh, yeye ni Jehova. Mungu ni mwaminifu, Mungu wa pekee. Hata kama ahadi yake aliyeahidi kwenye maisha yako, ukisoma neno lake bado haijatimia sasa, lakini ujue yeye ni wa pekee, yeye ni mwaminifu, ahadi yake ni amini na kweli. Maana yake Mungu hajabadilika, ni yeye jana, leo na hata milele. Ahadi yake itatimia tu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kinachotakiwa ni kuamini ahadi ya Mungu. Hawa wana wa Israeli walitembea na kutii ile sheria, lakini sheria haikuwafaa sana. Ikaja imani tulionayo sisi, na anasema maneno haya katika ile Zaburi ya 138. Mtunga Zaburi anasema maneno haya, Zaburi ya 138, Zaburi ya 138, neno hili anasema mtunga Zaburi 138. Naomba nisome ile aya ya kwanza na ya pili. Zaburi ya 138 aya ya kwanza na ya pili, anasema: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno anayozungumza mtunga Zaburi, na mtunga Zaburi anazungumza anapolikabili hekalu la Mungu kwa shukrani, lakini anajua iko ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa wale wamtafutao, kwa wale wanaomwabudu, kwa wale wanaoenda kumuomba. Iko ahadi. Sasa anathibitisha ya kwamba kumbe Mungu ameikuza ahadi yake, imekuwa kitu kikubwa Sana kuliko hata jina lake lolote. Maana yake hata lile jina la Jehova kwa ahadi yake sasa, hiyo ahadi imekuwa kubwa mno, na kama imekuwa kubwa mno, maana yake ni kitu cha maana, ni kitu cha thamani ambacho ni neno alilolizungumza, maana yake kuliko jina lake. Tunapolisoma neno la Mungu, hiyo ni ahadi ya Mungu, iko na ukubwa mkubwa, iko na uwezo mkubwa kuliko hata jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ni ahadi kubwa, ni ahadi kubwa, ni ahadi kubwa, na yeye ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Yaani jina lake lolote alilonalo, hilo ameliweka chini ya ile ahadi aliyoweka, kwa sababu ahadi ni neno. Bwana asifiwe sana. Ahadi ni neno, na ukitaka kujua uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu upo katika neno lake, na ukitaka kujua uaminifu wa mtu upo kwenye ahadi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu asipoahidi huwezi ukajua uaminifu wake, ila mtu akiahidi ndio utaweza kupima uaminifu wa mtu kwenye kuahidi, kwamba alichoahidi anatimiza. Na Mungu ni sura ya mfano wa kanisa. Yeye kama aliweza kuahidi na akaja kuthibitisha uaminifu wake, Mungu anataka kutembea na watu waaminifu ambao hao uaminifu wao upo kwenye ahadi sawa sawa na neno lake. Anaposema kwa neno lake, tunasema tutatenda, na tukitimiza, uaminifu wetu mbele za Mungu. Na Mungu yuko tayari kutembea na kanisa, yuko tayari kutembea na mtu anayetimiza ahadi yake, kwa kuwa Mungu anaikuza ahadi kuliko jina lake. Na yule anayetimiza ahadi yake aliyoweka mbele za Mungu, Mungu atakuza jina la huyo mtu kwa kuwa ametimiza ahadi Mungu aliyoiahidi kwake. Bwana asifiwe sana. Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15. Maandiko matakatifu yanasema, Yohana sura ya 15, nisome ile aya ya 7, nayo inasema, Yohana 15 aya ya 7 inasema, Yohana 15 aya ya 7 anasema, haya ni maneno ya Yesu: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Nirudie tena, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote mtatendewa. Naomba huu mstari tuuchukue hivyo, kukaa ndani ya Yesu na maneno yetu ambayo Mungu amezungumza kwetu. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu na maneno yake yakikaa ndani yenu, maneno yake yakikaa ndani yenu, anasema sasa ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Lile neno la ahadi ambalo likikaa ndani na sisi tukikaa ndani, hakikisha unakaa ndani ya Yesu na maneno yake yanakaa ndani yako. Hilo ni mambo mawili. Unakaa ndani ya Yesu na maneno yake yanakaa ndani yako. Maana yake ahadi zako zinakaa kwako. Ahadi zako zinakaa ndani yako. Maana yake wewe unatakiwa kwenda kutimiza yale maneno ambayo ameyanena. Anasema hayo maneno yakikaa ndani yako, maana yake utakapoyatimiza maneno ambayo ameyazungumza juu yako, na wewe sasa ndio unaweza kusababisha maneno hayo kutimilika. Ndiyo maana anasema ya kwamba hayo maneno yangu yakikaa ndani yenu, sasa ombeni mtakalo lolote lote, nanyi mtatendewa. Kwa hiyo utendaji wa Mungu unategemea mambo mawili: kukaa ndani yake na maneno yake kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Kujibiwa kwa maombi yetu au kuona mahitaji yetu yakifanikiwa, Mungu akijibu, kupata msaada kwa Mungu ambao Mungu anauachilia kwetu upo ndani ya neno lake.
Sisi tukikaa ndani yake na maneno yake akikaa ndani yetu, anasema ombeni lolote mtatendewa. Ombeni lolote. Na Mungu atusaidie sana kama kanisa, maana kuna wakati ambao Mungu alikuwa anatamani lifanyike kwenye kanisa la sasa katika Agano Jipya. Na Paulo mtume anazungumza maneno haya katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza anasema maneno haya Paulo. Wakorinto wa pili sura ya kwanza ile aya ya 20, Paulo mtume anasema, Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya ya 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo anachozungumza Mtume Paulo ni utimilifu wa ahadi ya Mungu aliyotuahidi. Ikitimia kwetu, Mungu anatukuzwa. Nani atakayeweza kufanya ahadi ya Mungu itimie? Ni yule anayekaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu akakaa ndani yake. Atakapoomba, maana yake kwa kuwa tunaamini, tunakiri ya kwamba Mungu atatimiza ahadi yake. Na hiyo imani tulionayo ambayo ndiyo itakayotusaidia kupokea ahadi za Mungu, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata yale tusiyoyaona tunanena ya kwamba tunayapata. Hata yale tusionayo mikononi tunasema ya kwamba tutapata. Hata pale tusipofika tunanena kwa imani ya kwamba tutafika. Maana yake ni kwamba ni lazima tunene, kwa kuwa neno liko ndani yetu. Ni lazima tunene, tusikae kimya. Tukitoa ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, yeye ni mwaminifu, ndiyo atatimiza hiyo ahadi. Na kusudi la kutimiza ahadi, sisi tutafanya Mungu atukuzwe, kwa kuwa tulinena wakatusikia, tuliahidi akatusikia, na Mungu sasa ametenda. Bwana asifiwe sana. Mungu hamtendei mtu anayeenda kimya kimya, asiyekuwa na imani, kwa sababu imani lazima iambatane na tendo. Bwana asifiwe. Imani ni lazima iambatane na tendo. Imani bila matendo imekufa. Imani lazima iambatane na matendo. Yale matendo tutakayotenda baada ya kuamini ya kwamba ninaweza, ninafanya, kwa kuwa ninatii neno la Mungu na liko ndani yangu, mimi nitaenda kutii neno la Mungu, nitafanya, nitatimiza kile ambacho nimekiahidi kwa Mungu, kwa kuwa yeye ni mfano kwetu. Yeye alituahidi, anataka watu wake waishi kwa imani, watembee sawasawa na ile agano ambalo Mungu alikuwa ameapia juu yao ya kuwabariki. Lakini sasa tutakapotembea katika hilo, maana yake Mungu atatimiza ahadi yake kwenye maisha yetu, na ahadi ya Mungu inakuwa ni kweli na amini. Mwisho anamalizia katika lile neno katika Kumbukumbu la Torati ile sura, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9. Anasema katika ile sura ya 9 ile aya ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 5, anasema sikiliza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana.
Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako ukasema, ni haki yangu aliyonitia Bwana nimiliki nchi hii, kwani kwa ajili ya uovu wa mataifa hayo Bwana awafukuza mbele yako. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nirudie iko cha mwisho. Tena apate kuliweka imara lile neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe. Haya ni mambo ambayo Mungu anayakamilisha katika ahadi yake. Lakini anawaambia taifa la Israeli, nchi mtakayoenda kuimiliki ni nchi nyinyi msiostahili, kwa sababu wanaokaa ndani ya hiyo nchi wana nguvu kuliko ninyi. Na mtakapoingia msije mkasema kwamba ni nguvu zenu na kwa uwezo wenu, bali jueni ya kwamba kumbe Mungu anafanya hivi kwa sababu alitaka kulitimiza lile neno, anataka kutimiza ahadi yake aliyomwahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndiyo maana anafanya. Hafanyi kwa ajili yenu ninyi, kwa sababu ya ahadi yake aliyokuwa ameiweka. Hivyo hamna unyofu wa mioyo unaosababisha Mungu afanye hivyo, ila anafanya hivyo kwa kutimiza ahadi alikuwa ameahidi, kwa sababu yeye ni Mungu Jehova, Mungu wa kweli anayeahidi na neno lake ni amini na kweli. Anafanya hivi kwa sababu ya neno lake, na neno ambalo Mungu ameliachilia kwa kanisa ni neno Mungu anataka alitimize. Anataka watu watakaotembea naye, ili watakapotii, watakapoamini, watakapofanya, Mungu akapate kutimiza hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta watu waaminifu, watu waaminifu. Na hata katika kanisa hili la sasa Mungu aliyotupa katika kizazi cha Agano Jipya, Mungu alitimiza ahadi yake ambayo Yesu aliwaambia ya kwamba mtapokea ahadi hii ya Roho Mtakatifu. Msitoke hapo mpaka mtakapopokea hiyo ahadi. Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Katika Matendo sura ya 2 ndipo unakuja udhihirisho wa yale ambayo Yesu aliyazungumza. Anathibitisha ahadi yake juu ya hilo kanisa. Kwa hiyo kanisa linaishi ahadi. Kanisa linatakiwa litembee kwa kutimiza ahadi, kwa kuwa katika kutimiza ahadi wale waliomiliki mataifa, waliomiliki mali zetu lazima waachie, kwa kuwa Mungu anatutazama. Tutakapotimiza ahadi hakuna atakayesimama mbele yetu. Sema amina. Sema amina. Wewe kazi yako ni kutimiza kile Mungu alichokisema, kile Mungu alichokiahidi. Ukitimiza hakuna atakayesimama mbele yako. Akawaambia taifa la Israeli, hao wana wa Anaki ni mijitu mikubwa, ni mitu ambao hawafananishwi na ninyi. Ninyi ni watu wadogo sana, lakini hiyo nchi nitakwenda kuwamilikisha ninyi kwa sababu ya lile neno niliyozungumza na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Akawapa amri wakiwa wanatembea, waliotii wakaingia katika nchi ya ahadi. Mungu atusaidie tupate kutii ahadi yake. Lile neno alilolizungumza kwa kanisa tukilitii, hakuna atakayesimama mbele yetu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tii na kutekeleza. Nazungumza na mtu, mgeukie jirani yako mwambie tii na kutekeleza. Yaani humu katika maandiko matakatifu Mungu alishamaliza, hasemi tena, alishasema hapo. Na Mungu ametupa kanisa hili zaidi ya watu wa zamani wa Agano la Kale. Tuna Roho Mtakatifu. Tutamwambia Roho Mtakatifu atukumbushe ahadi zote ambazo sisi tunataka tuziweke kwa Mungu, akutupe nguvu ya kwenda kutimiza hizo ahadi. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kitu chochote, maana hao zamani walitamani kuziona siku hizi, lakini siku hizi tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi ya Kristo iliyotimizwa kwa kanisa lake, ambaye atatufundisha na kutukumbusha kweli yote. Bwana asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Nina haja nawe kila hawezi Mimi kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujie. Yesu, Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kuji. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umetupa Roho Mtakatifu mwalimu atakayetukumbusha kweli yote, ili neno likatimie kwa kanisa. Sasa ibada hii ikabebe shukrani kwa ajili ya ahadi ya Mungu iliyotimia ndani yetu, na tumwambie Mungu tuwezeshe kutimiza yale tunayopaswa kuyatimiza kwa neno lako, ili tukawe na uwezo wa kutimiza ahadi zetu sawa sawa na neno lako, maana ulitimiza, uliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Neno lake kaliachilia kwetu, neno lake kaliachilia kwako, lisipite hilo neno, ukapate kuwa na ujasiri wa kulitimiza, wa kuliendea nalo, ukaenda mbele za Bwana kwa neno lake, uwezo wa kutimiza ukapate kuachiliwa kwako. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni ahadi ya Mungu, ni utimilifu wa ahadi ya Kristo juu ya kanisa lake. Yako mengi ambayo ahadi ya Mungu imeachiliwa juu ya maisha yetu, lakini kwa namna ya kutokutii, kwa namna ya kutokuamini, tumeshindwa kutenda sawa sawa na neno lako. Roho Mtakatifu, karibu kwetu, karibu kwetu, karibu kwetu, tunakuhitaji, maana bila wewe hatuwezi neno lolote, hatuwezi neno lolote. Ulio mwalimu wetu, unayetutia nguvu, unayetusaidia katika udhaifu wetu, yale tusiyoweza, Roho Mtakatifu unatusaidia. Liko neno hatuwezi kulitii, hatuwezi kulishika kwa sheria, lakini tunaenenda nalo kwa imani, ambalo linahitaji imani. Tujaze imani tena. Roho Mtakatifu, tutie nguvu, utusaidie kanisa lako, msaidie baba, msaidie mama, msaidie kijana, kila mmoja aliye mbele yako. Roho Mtakatifu, achilia hiyo neema ndani yake, ili akumbuke, ili akatii, ili akashike na kufanya. Wewe Bwana ukalitimiza neno lako unaloliachilia kwetu. Neno lako halitapita bure, bali litatimiza mapenzi uliyolituma kwalo, nalo litafanikiwa katika mambo yote. Tunatamani kuona hilo neno lako e Bwana, tutakapolitii ni ahadi yako, tutakapotii tunaweka ahadi kwako, tutakapozitii hata wale watesi walio mbele yetu wataondolewa, kwa sababu wewe Bwana tumekutii, tumeamini, tumetenda, na Bwana utaenda kuthibitisha. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwaminifu kwa baba huyo, kwa mama huyo, kwa kanisa lote. Iachilie hiyo neema, ifurike, itembee kwetu, itembee kwetu katika jina la Yesu. Iachilie hiyo neema itembee kama vile kanisa la kwanza ulivyoachilia, wakawa na nguvu, wakawa na ujasiri. Tunakuhitaji hata sasa, bado hujapunguka. Ni wewe yule uliyetembea na kanisa la kwanza, hata sasa tunakuhitaji, tuko tayari. Neema yako iachilie kwetu, nguvu yako iachilie kwetu, uweza wako uachilie kwetu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu, ili ni hekalu lako, miili yetu ifanyike hekalu. Wewe usemaye nasi, wewe utufundishaye, wewe unayetukumbusha, wewe unayetuelekeza, shika fahamu zetu, utukuzwe Mfalme, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa jina la Yesu.